Bwana Yesu asifiwe. Aliyeko mbele yako ni Pastor Shukuru wa huduma ya Emmanuel Hossana Church. Tunazungumza kuhusu roho ya vikwazo. Vikwazo ni nini? Vikwazo ni roho ya kuchelewesha. Vikwazo ni roho ya kukatisha tamaa. Vikwazo ni roho inayokwamisha, ni roho inayozuia. Kuna watu wengi kwenye maisha yao kuna roho za vikwazo. Unajua, roho ya vikwazo ikiwa kwenye maisha yako, hata kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, uelewe kwamba utakuwa mtu wa kukata tamaa, maana hii ni roho inayochelewesha. Tutasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: maana tulitaka kuja kwenu, hasa mimi Paulo nilitaka kuja tena na tena, lakini shetani akanizuia. Bwana Yesu asifiwe. Tulitaka kuja kwenu, hasa mimi Paulo nilitaka kuja kwenu tena na tena, shetani akatuzuia. Kwa nini shetani azuie kina Paulo kuingia Tesalonika? Tesalonika ni mji ambao baada ya kupokea injili ya Paulo, imani yao ilikuwa kwa kasi kubwa. Imani yao ikavuma. Maandiko wanasema mpaka imani yao ilipovuma ikaanza kushawishi mpaka miji iliyoko mipakani mwa Tesalonika. Kwa hiyo ile imani walioipokea ni kwamba kina Paulo hawakupata shida ya kuhubiri mipakani mwa Tesalonika, bali ile imani yao ilizidi kuvuma ikaenea mpaka mipakani mwa Tesalonika. Lakini kwa nini shetani azuie kina Paulo? Na Paulo anasema hasa mimi alinizuia tena na tena. Ni kwamba inawezekana alizuiliwa mara ya kwanza na mara ya pili hata na mara ya tatu. Ni kwa sababu shetani alipoona Paulo atakapofika Tesalonika, imani itapokelewa kwa nguvu na watu wataamini. Ndiyo sababu ya kuchelewesha Paulo. Na shetani alikuwa akimchelewesha akiinua vikwazo. Nili shetani atakapoona vile vikwazo vimesimama, Paulo atakapoona vile vikwazo vimesimama, aweze kukata tamaa, na akikata tamaa anaweza kusitisha safari ya kwenda Tesalonika. Mtoto wa Mungu, tunapozungumza roho ya vikwazo, ni roho mbaya sana. Roho ya vikwazo ikigusa uchumi, roho ya vikwazo ikigusa kazi, roho ya vikwazo ikigusa familia, hakuna kitu kinachoweza kuendelea. Hii roho ya vikwazo mara nyingi inapokuja kwenye maisha yako, inakuwa inayaona mafanikio yanaenda kutokea baadaye. Na mafanikio yanapoonekana yanaenda kutokea baadaye, moja kwa moja kitu kinachofanyika, shetani anainua ile roho ya vikwazo. Na ina maana hiyo roho ikishaingia unakata tamaa, na ukikata tamaa moja kwa moja yale matokeo ambayo yangetokea yanakuwa yamekufa. Inawezekana kwenye familia, kwenye afya, kwenye biashara, kwenye kila sekta kuna roho ya vikwazo ambayo imeingia na imeyakamata maisha yako. Nataka niseme kwamba tutakuwa tukijifunza mbinu ya kutoka chini ya ishara ya vikwazo, ya kutoka chini ya vikwazo. Sikia, roho ya vikwazo ikiingia kwenye maisha yako, hata kama we ni mtu mwenye maono makubwa, utachelewa kupata mabadiliko. Hata nchi ikiingiwa na roho ya vikwazo, kanisa, taasisi yoyote, roho ya vikwazo ikiingia, maana roho ya vikwazo ikiingia kunakuwa upinzani. Na kuna watu kila kitu wanachokifanya wanakutana na upinzani mkubwa.
Kwenye mahusiano kuna kuwepo na upinzani mkubwa. Kwenye afya pana kuwepo na upinzani mkubwa. Kwenye familia upinzani unakuwa mkubwa. Ukikutana kuna upinzani mkubwa unakuinukia kwa kila chochote unachokifanya. Elewa kwamba kuna roho ya vikwazo imeingia. Roho ya vikwazo ni roho inayochelewesha. Mfano tu, unatoka nyumbani unaenda sokoni, lakini kabla hujatoka sokoni, kabla hujafika sokoni, unajikuta kwamba ulikuwa unatembelea kwenye gari afu gari imepata pancha. Gari inapopata pancha hujafika sokoni, ni kwamba jambo la kwanza utajaribu kupambana kutengeneza hiyo pancha, lakini muda uliofikiria kufika sokoni sio huyo muda, ni kwamba umechelewesha hiyo pancha uliopata hapo katikati kwenye hiyo distance kutoka nyumbani kwenda sokoni. Hiyo ndo tunaita roho ya vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya vikwazo ni roho ambayo tunatakiwa kupambana nayo. Roho ya vikwazo ikikukamata hata kwenye wokovu, roho ya vikwazo ikikukamata kwenye mradi, roho ya vikwazo ikikukamata kwenye jambo lolote, elewa kwamba utachelewa kuingia kwenye mafanikio. Elewa kwamba hata kwenye ndugu zako, katikati ya ndugu, ikiingia roho ya vikwazo, roho ya magombano, roho ya kutoelewana itaingia, kwa sababu hii roho ikiingia inaharibu. Angalia kina Paulo anaandika waraka huu kwa Tesalonike, tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza, hasa mimi Paulo, akanizuia tena na tena. Ni kwamba shetani alikuwa ameyaona mafanikio yanaenda kutokea Thesalonika. Wewe kwenye maisha yako, kama kuna roho ya upinzani, kama kuna roho ya kucheleweshwa, kama kuna roho ya kukata tamaa, kama kuna roho ya kuzuia, elewa kwamba vipo vikwazo kwenye maisha yako. Na hii roho ikiendelea kuwa juu yako, elewa kwamba kufanikiwa ni vigumu. Elewa kwamba kufikia mafanikio. Nimeelewa kwamba ndio maana kila siku unaanzisha jambo lolote, pale unapotaka fikia mafanikio, unakutana kuna vikwazo, kuna kitu kinachozuia, kuna kitu kinachokwamisha. Ni kwa sababu shetani ameona kuna mambo mema ataenda kutokea. Hebu imagine wewe umepata appointment ama umepewa ahadi, lakini wakati ahadi nataka kutimia, mambo yanabadilika. Wakati mnataka fikia jambo fulani kwenye familia, kunakuwa roho ya upinzani. Kama ni mke na mme, huyu anakuwa kivyake na wewe kivyake, huyu anakuwa na kauli yake na wewe kauli yako. Kuna roho ya vikwazo, na hii roho ya vikwazo haitaruhusu muendelee. Hii roho ya vikwazo haitaruhusu mfanikiwe. Lazima tusimame kwanza kuharibu hii roho ya vikwazo. Hata kwenye nchi, nchi ikipata roho ya vikwazo inachelewa kupata mabadiliko, inachelewa kupata mafanikio, inakuwa nchi ambayo haina maendeleo. Mtoto wa Mungu, tunatakiwa kupambana na hii roho ya vikwazo, na tutakuwa tukizungumza na kuonyesha jinsi tunaweza kutoka chini ya roho ya vikwazo, na nitaonyesha ishara ya mtu aliye chini ya vikwazo. Hii ni sehemu ya kwanza, lakini katika sehemu ya pili nitaanza kufunua vizuri jinsi ya kushinda roho ya vikwazo, jinsi ya kuharibu roho ya vikwazo. Maana kina Paulo waliposhinda roho ya vikwazo, moja kwa moja wakaingia Thesalonika, na walipoingia Thesalonika, moja kwa moja angalia, wakayaona matokeo ya safari yao. Upo kwenye safari ya mafanikio, na kama Mungu alikuleta hapa chini ya jua ni ili ufanikiwe, ni ili uongoze, ni ili utawale, ni ili umiliki. Lakini ile roho ya vikwazo imezuia mafanikio yako. Ile roho ya vikwazo imekamata maisha yako. Ile roho ya vikwazo imekufanya ukate tamaa. Na roho ya vikwazo ikiwepo, unakata tamaa. Roho ya vikwazo ikiwepo, unavunjika moyo. Roho ya vikwazo ikiwepo, unabadilisha badilisha, ndio unajikuta unaanza biashara hii, kesho unabadilisha biashara hii, kesho unabadilisha biashara hii, kwa sababu roho ya vikwazo inazuia, roho ya vikwazo inachelewesha. Na Mungu nayemtumikia aondoe roho ya vikwazo. Unanisikiliza popote ulipo, elewa kwamba hiyo roho ya vikwazo inatakiwa kuachia maisha yako. Haijalishi Umepitia kwenye mazingira gani? Hii roho ni lazima ikuachie. Tutakuwa tukiomba na Mungu ataondoa hiyo roho ya vikwazo. Mtoto wa Mungu, najua umepitia kwenye kipindi kigumu. Kama Mungu amenipa ufunuo huu wa roho ya vikwazo, ni kwamba wewe hapo unayenisikiliza, kuna roho ya kikwazo kwenye familia. Hata kwenye uzao wako roho ya kikwazo ikiingia, utakutana watoto wanaenda shuleni kufanikiwa ni vigumu. Utakutana watoto afya zao zinakuwa ni mbaya kila wakati. Utakutana watoto kuna tabia za ajabu zinainuka. Watoto wanakuwa watundu, watoto hawakuelewi, watoto wanakudharau. Hata ukishauri watoto wanaona kwamba hauko sahihi. Ni kwa sababu kuna roho ya vikwazo imekamata uzao wako. Hii roho ikiingia kwenye chochote katika maisha yako, utakata tamaa tu, utalia tu. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, nina hakika Mungu atakusaidia. Nitaanza kukuonyesha jinsi utatoka chini ya roho ya vikwazo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, zipo roho za vikwazo zimeinuka katika maisha ya watoto wako, zimewakamata upande wa mahusiano, zimewakamata upande wa elimu, upande Bwana Yesu Kristo wa uzao, upande wa kazi, upande wa biashara. Kila kona roho ya vikwazo imeingia na imekuwa roho inayowachelewesha. Mungu, acha nguvu zako zipite. E Baba, e Baba, e Baba, na ruhusu neema yako ikapite, nguvu yako Mungu uliyeumba mbingu na nchi, naomba e Bwana ukapite juu ya maisha ya watoto wako, ukapite juu ya maisha ya mtoto wako. Maombi haya yakafungue maisha yake, maombi haya yakaangushe roho ya kikwazo imemkamata, imemshikilia. E Bwana, pita kwenye maisha yake, pita kwenye maisha yake. Nafungua hiyo nguvu iliyokuwa inainua roho ya kikwazo ikanyamaze kuanzia sasa, ikaanguke kuanzia sasa. Roho wa Bwana pita. Mtoto wa Mungu, acha hiyo roho ya kikwazo ikakuachie, ikaondoke, ikaachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.